Na mimi kwa ruhusa yako naomba moja kwa moja na mimi nichangie kwenye hotuba hii ya Wizara ya Mawasiliano, na mchango wangu mimi moja kwa moja utaenda kwenye swala zima la bodaboda pamoja na ujenzi wa barabara. Mheshimiwa, mimi nilitaka nikumbushie tu waheshimiwa wajumbe kwamba bajeti iliyopita 22/23, Mheshimiwa Wawakilishi, tulimtaka Mheshimiwa Waziri atuletee mpango wote wa ujenzi au utekelezaji wa miradi ya barabara kwa Unguja na Pemba. Na kama itakumbukwa kwamba Mheshimiwa Waziri alileta hapa kila barabara tukaweza tukaziona zile ambazo ziliainishwa, na mwisho wa siku tuliridhia ule mpango wa utekelezaji ambao unaenda kutekelezwa. Kila barabara ilionyeshwa muda wake ambao itatekelezwa. Lakini cha kufurahisha Mheshimiwa Spika, wakati Mheshimiwa Waziri anawasilisha hotuba yake ni kwamba moja kwa moja inaonyesha kwamba target ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kipindi kifupi cha serikali ya awamu ya 8, Mheshimiwa, tumevuka malengo. Hili ni jambo la kushukuru sana. Na hii Mheshimiwa, lazima tukumbuke kwamba serikali kwa awamu tofauti tofauti ilikuwa na nia njema sana ya kuweza kuona inafanya kazi hii nzuri ambayo nayo imekwenda kutekelezwa kwa kipindi kifupi. Kiwemo awamu ya 7 tuliona jitihada za serikali, lakini leo Mwenyezi Mungu ametujalia serikali ya awamu ya 8 ni kipindi kifupi barabara nyingi zimeweza kujengwa Unguja na Pemba. Mheshimiwa, mimi nataka nikumbushie tu waheshimiwa wajumbe kwamba wengine, kwa mfano katika barabara za jimbo la Micheweni, tayari Mheshimiwa Waziri alitupa majibu ya kuonesha kwamba barabara ya Shumba mjini kuelekea kule bandarini, Micheweni Shumba mjini, lakini barabara nyingine ambazo zimejengwa. Na hivi sasa ninavyokuambia Mheshimiwa, hata ukiangalia barabara inayoenda Kiuchu cha Kiislamu, mjenzi sasa hivi yuko site na kazi hiyo inaenda vizuri, na tunashukuru sana serikali. Lakini pamoja na barabara zile ambazo ziko katika maeneo yale ya uwekezaji, kazi hiyo nayo inaendelea kufanywa, na miaka mingi tu wananchi wa jimbo la Micheweni na maeneo mengine waliweza kustahimili licha ya kwamba rasilimali hizo zilikuwa zinatoka Micheweni, lakini muda ulikuwa hujafika, na sasa hivi serikali inaendelea kutekeleza vizuri. Sambamba na barabara ile ya Msasani kuelekea mjini Wingwi, barabara hii nayo tulihakikishiwa iko kwenye mpango na tayari matumaini ya ujenzi wa barabara hii yapo kabla ya kufikia uchaguzi 25. Mheshimiwa, mimi nilitaka kuzungumzia swala la bodaboda. Mheshimiwa, bodaboda chimbuko lake nakumbuka kwamba sisi tulikuwa katika baraza lile la 9, tulikuja na hoja hapa ndani ya baraza. Na nakumbuka kama sikosei, Mheshimiwa Daktari Dimwa pamoja na Mheshimiwa Hamza na hata mimi tulikuwemo katika front line ya kupambania jambo hili liweze kuona kwamba tunakuwa na sheria ya kuruhusu usafiri huu wa bodaboda hapa nchini. Mheshimiwa, kwa kweli niseme wazi kwamba mimi binafsi niseme kwamba bodaboda wana tija kubwa ndani ya nchi yetu kwa kuchangia. Na hata tulipokuwa tukiona Mheshimiwa Rais wakati alikuwa anaomba ridhaa, alipita kwa bodaboda, kwa madereva bodaboda, na mwisho wa siku walimpa matumaini makubwa, na baada ya kupata ushindi tuliona ahadi ambazo aliziweka aliweza kuzitekeleza, na sasa hivi inaonekana bodaboda pia inaleta mchango kwa sababu tunaona zinaongezeka. Nachokuwa na kishauri na nakiomba sana Mheshimiwa, ikiwa kama kuna utaratibu, kuna watu wanavunja sheria na sio wote bodaboda hawa, serikali tuendelee pamoja na serikali pamoja na wananchi na sisi viongozi tulioko katika maeneo ngazi zote, basi tuweze kutoa ushirikiano katika kuwafichua wale ambao wanachafua taswira nzima ya usafiri wa bodaboda. Mheshimiwa, tumeweza kushuhudia ndani ya kipindi hichi Mheshimiwa Waziri ambapo anaendelea kufanya kazi kubwa ya ujenzi wa barabara, umekuwa ukitusaidia kurahisisha kupeleka huduma sehemu mbalimbali, na hata gari za abiria zinaendelea kufanya kazi sasa hivi, ongezeko ni kubwa, naamini tusiweze kurudi kule ambako tulitoka. Baada ya mchango huo, Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kuishukuru serikali kupitia awamu ya 8 kwamba imeweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kiwango zaidi ya kile ambacho kilipangwa. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wajumbe sote tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa, tumpitishie, kwa kuwa sote tunahitaji barabara ziweze kujengwa tuweze kufikia yale malengo ambayo tumekusudia. Asante sana.
Asante.